Bwana, leo hii tunaanzia kwa Yusufu pamoja na bibie Zelia. Sasa Zelia anamuuliza Yusufu, pesa ziko wapi? Yusufu anaanza kujiumauma pale, anambia unajua chai tayari, unajua fanya hivi watoto wakale, ambia ambaye sikia Yusufu, ninakuelewa, niambie pesa ziko wapi? Yusufu kabidi amnyoshee maelezo, amwambia kwamba hivi pesa zote nimepeleka forex ili mradi niweze kulipa madeni, lakini forex wameitafuna yote, manake bado tumebakia na deni pale pale, lakini niamini ipo siku tutashinda. Sasa bibie akaanza kumwakia, unajua mwanaume fahari, kelele kelele kelele. Yusufu akamwambia hivi, ipo siku nitashinda. Kisha Yusufu akaondoka. Zile kelele zikamfanya Summit, mama yake na Zelia pamoja na Dogo Janja bali mwafike pale. Kufika pale akamwambia dada, kila kitu kipo sawa, dogo zangu msijali, kila kitu kipo sawa. Mrs. Bala akabidi ambembeze mwanangu, usijali. Sasa tukienda upande wa pili, Mesut anampa taarifa Devran na kwamba hivi Haidari bado yuko Uturuki, huku bibi Aziza akiomba kukutana bwana mkubwa Devran. Kumbe bwana Aziza alikuwa anafuatiliwa na bwana mkubwa Azari pamoja na Bedi. Ile kwenda kukutana kidogo tu, bado kidogo tu Devran aweze kukamatika, lakini bibie Aziza alipata kugundua kwamba anafuatiliwa, kwa hiyo akabidi apigishe chenga Bedi pamoja na Azari. Baada ya pale Devran akamwambia Mesut, nipeleke nyumbani alafu wewe mfuatilie Bedi. Sasa tukienda upande wa pili, bibi Aziza alisimamisha gari ili kujua kama anafuatiliwa au afuatilii. Sasa bibie Bedi akamwambia mwanangu Azari, tunapoteza muda wetu. Azari akapigwa simu na mamake Mrs. Pevin kumwambia kwamba hivi njoo na maua na chokoleti nyumbani kwa kina Melissa. Bibie Aziza akaenda akachukuliwa mkate na kupewa. Baada ya pale Aziza pamoja na Berat wakaondoka zao. Sasa usiku wake sasa bibie Melissa amekuja kuposwa, yani amekuja kuchukuliwa ili aende akaeke mambo sawa, yani bwana mkubwa Azari aweze kuchukua mamlaka yote ambayo marehemu Devran aliacha. Kwa hapo akiolewa bibie Melissa, kila kitu kinaenda fresh. Sasa Mrs. Pevin akaanza kuwakumbushia waseme zawadi gani wanayotaka na harusi inatakiwa iwe kesho. Kila mtu ashangaa, jamani, kila kitu kipo sawa, tafadhali naombeni mniambie ni nini mnachokipendelea. Bwana mkubwa Hashim kusikia vile akaanza kupagaa, ila mama Yusufu akamwambia tafadhali mwacheni mtoto afanye maamuzi yake. Mama yake bibi yake akaanza kumwambia mwanangu chagua bangili, akamwambia jamani mwacheni Melissa afanye maamuzi sahihi. Neka akamwambia jamani, huyu mwanaume atuletea hapa hatujawahi kumjua na hatumjui chochote. Sasa bwana mkubwa Azari kasimama na kuanza kujitambulisha, nililelewa niko na miaka mingapi, nikatekwa, nikaenda Ujerumani, nikakaa na bibi yangu anaitwa Bibi Kevi. Watu kumbe ni mjukuu wa Kevi, mjukuu wa Kevi, mjukuu wa Kevi. Sasa tukihamia upande wa pili kwa bwana mkubwa Devran akiwa na mpenzi wake, mke wake bibie Aziza. Devran anamwagia maua bibie Aziza kwa kumwambia kwamba hivi ameweza kumsaidia leo hii hajaweza kukamatika. Ila Aziza anamwambia Devran kinabidi kila kitu kiwekwe wazi, yani amchukua Haidari pamoja na Gulsa ili waweze kwenda kumumbua bwana mkubwa Azari. Ila bwana mkubwa sasa hivi huu sio muda wake, nitafanya hivyo pale tu bwana mkubwa atapojihisi kushinda pale anapotaka kupewa madaraka. Bibie baada ya kusikia vile kabidi awe mpole, ila bwana mkubwa Devran akaanza kumwomba bibie aichape. Unajua bana nitachelewa bana Devran, Devran bana, Devran bana, mpenzi, unajua ni mjinga wako,.